So guys, we are back. Kama kawaida leo nipo na maskini wenzangu hawa hapa. Lakini bila kukusahau wewe maskini mwenzangu ambao unanisikiliza sasa hivi. Unajiuliza sasa leo East Cars ana gari gani mpaka anaanza kutuita watu maskini? Well, here's the thing. Leo hapa tuko na Mercedes-Benz ML. Sasa again, this is not your regular ML. Hii ni ML63 AMG. Sawa, yaani kwa kifupi ile ML ambayo tumeizoea kuiona kawaida kama ile ya kwetu kwa mfano, si ndio? Hii imeenda gym, imekula protein, imekula poda, imefanya yoga, imeenda kuchukua taekwondo, alafu hivyo kwa ajili ya kupeleka moto kwenye gari kama BMW X5 Empowered, Porsche Cayenne Turbo, Haya ndo magari ambayo yana compete na hii gari na Range Rover SVR Supercharged V8. Sawa. Sasa hii review ya leo kiukweli nataka iwe inspiring, yani inspire watu kufanya maamuzi ambayo ni ya kikubwa. Sawa. Sasa kabla tujafika kwenye point ya kuinspire watu, nikupe tu a brief profile ya hii gari ili ujue ni gari gani ambayo tunadili nayo. Sawa. Hii ni Mercedes-Benz ML ambayo hii ni generation ya tatu ambayo ilianza kutoka mwaka 2011 mpaka sasa mwaka 2019. Sawa eh? Na hii Mercedes wao wameipa code name ya W166. Ile nyuma yake ilikuwa ni W164, ile nyuma yake ilikuwa W163, hii ni 166. Sawa. Sasa kulikuwa kuna variant za engines nyingi kwenye hii generation ya tatu. Kuanzia kwenye petroli kulikuwa kuna engine za CC F3, F3500, CC F4, F4500, F5, F5500 ambao ndo AMG. Sasa hii tuliokuwa nayo sisi hapa ina CC 5500 na ni petroli, na haijaishia hapo, ina turbo mbili. Ina horsepower 510 standard. Na ukitaka kija na ile AMG kit kidogo kwamba imeguswa guswa, inakuja na horsepower mpaka 560 with 700 newton meters of torque. Mazee, hii gari inakwenda. Sawa, sasa tutadiscuss in a bit kuhusu engine ambayo ipo kwenye hii gari, lakini kwa haraka haraka tunataka tu tuiangalie muonekano wa hii gari hapa mbele. Unaona hapa hii tuliko nayo hapa sisi ni ya mwaka 2015 ambayo you can see kabisa imeanza kuwa na design language ambayo ina mimic design language ya Mercedes-Benz E-Class. Muonekano wa hizi taa, hii show hapa mbele, hizi LED zinavyowaka huku chini, kuna proximity sensors ziko hapo pap. Sawa, hizi zote ni proximity sensors. Umeona kuna logo nzuri kabisa pia Mercedes-Benz, bonge moja bump ambalo it looks beefed up. Na ukija huku pembeni unakuja hii sehemu sasa, hii tutakuja kuidiscuss vizuri tutakapokuwa tunafanya test drive ya hii gari. Sawa, hii tairi hapa ni 297, 295, sorry, 295 35 kwa 21. Nitarudia tena. Tairi, saizi ya tairi ni 295 35 kwa 21. Saizi ya rim ni 21. Sawa. Suspension inakuja na Airmatic, wanaita Mercedes-Benz Airmatic suspensions. Ni air suspension ambazo zinaweza kuwa adjusted kutokana na performance ambayo umechagua au na drive ambayo utakuwa umeselect wakati, kama ni labda ni say ni kwenye lami highway au ni rough road, itakuwa na adjust yenyewe automatically height yake. We'll talk about this tutakapokuwa na fine. Tunaangalia performance ya gari ikoje, lakini pia kitu kingine utakuja kuangalia kuna a very big caliper hapa kwa ajili ya breki ambayo inakuwa na piston 6. Alafu kiangalia huku unakuja kuona ina ventilated disc. Umeona hii rotor hii ina matobo kwa sababu ya cooling. Hii ni gari ambayo ina uzito wa tani 2.3, ina horsepower 520 almost, na inatoka 0 to 60 au 0 to 100 inatumia 4.6 seconds. Obvious lazima liwe na breki kali. Kwa hiyo wamekupa hiyo setup hapa. Lakini tukija hapa pembeni unakuja kukutana na hii logo imeandikwa V8 by turbo. Sasa by means 2. That means turbo ziko mbili. Engine yake ni V8 ambayo ina V configuration ambayo imekuwa ni 90 degree na turbo zimewekwa katikati. Anyway, ukija hapa nyuma unakutana na side mirror ambayo ni, ukianza kuangalia kwa haraka unaweza kuhisi ni ndogo, lakini trust me ni kubwa. Haijafikia Discovery lakini ni kubwa. And the reason haijafikia Discovery ni kwa sababu katika kitu ambacho Mercedes walijitahidi sana kwenye ML Ni kuhakikisha kwamba inakuwa na coefficient of drag ambayo ni ndogo. Sawa, ni ndogo kichizi. And to prove this, hii gari ukifananisha na W ngapi ile? W163 ambayo generation ya kwanza, hii ni kubwa zaidi. Lakini despite ya kwamba ni kubwa, coefficient of drag yake ni ndogo. Kwa lugha nyingine, hii gari ikianza kukimbia na ukachukua ile gari ile ML ya mwanzo ikianza kukimbia na yenyewe, upepo unaiona ile gari ambayo ni ya zamani ni ndogo, inaiona ni kubwa zaidi compared to hii. That's the wizardry ya mambo ya coefficient of drag, kwamba gari ikiwa na coefficient of drag ndogo ni kwamba inavyozidi kukimbia upepo unakuwa unaona lile gari ni dogo, kwa hiyo hali face resistance kubwa kutokana na drag ya hewa ile, eh? You get? Sijui kama na make sense. Lakini anyway, sasa utakuja kuelewa kwa nini hata vioo kwenye gari havijawekwa vikubwa vikubwa sana kama kwenye Discovery, kwa sababu kioo tu chenye automatically kinaweza kikaongeza drag kwenye gari kwa asilimia kubwa sana. So it was very important kwamba wawe na kioo ambacho ni standard, ni kikubwa lakini pia sio kikubwa sana. Of course kuna sensor ambazo zipo hapa za blind spot, blind spot monitor zipo kwenye side mirror, which is good. Kitu kingine utakuja kuangalia is this. Sawa, angalia hii ground clearance ilivyokuwa ndogo. Sawa, sasa hii ni SUV kubwa sana wazee. Kumbukeni tumesema hii gari ina compete na likes za gari kama Range Rover, lakini yet ground clearance ndogo hivi. Sasa hii yote imewekwa kwa sababu ya issue ya stability. Sawa. Tukija hapa nyuma again unakuja kukutana na tairi kubwa, kuna sehemu yako ya tenki hapa ya mafuta. Wheelbase of course imeongezeka ukifananisha na zile za nyuma. Hii wanasema ina almost wheelbase ya mita kama 3, 2.9 kutoka hapa mpaka hapa. Again, which is good for comfort. It's no surprise ni Mercedes, kwa comfort pia ni priority. Sawa. Tukija hapa nyuma unakuja kuona again the same pillar ambayo inakuwa inashuka chini hapa, which is good. Ukija hapa nyuma kuna hii logo yako ya AMG hapo kuonyesha, kukumbusha kwamba hii ni AMG. Ukishuka chini hapo unakutana na exhaust tip ya kwanza zimeandikwa AMG, AMG moja, ziko mbili hapo. Ukija huku pia kuna zingine hizi hapa. Sawa. Alafu pia kuna hook hii hapa kwa ajili ya kuvuta vitu. Of course ni gari ambayo with this much power lazima utataka kuvuta kitu. Kwa kuna hook yako ipo hapa, kuna sehemu ya kuchomeka zile waya kwa ajili ya breki hapo tena kwenye trailer. It's nice. Kuna proximity sensor zako zipo hapo. Kuna reverse camera iko hapa chini. Umeona hii hapa. Alafu umeona inanyanyuka kama hivyo. Itakuwa fine, imefunguka. Of course buti ni la kutosha jamani. Buti ni kubwa kichizi. Sasa huko I think huko unaweza ukaweka probably two dead bodies, unaweza ukazifit ni vizuri humo ndani. Zikakaa kabisa perfect kabisa. Ukija kuangalia hapo unakuja kuona imeandikwa ML63. Sasa ukikutana na gari imeandikwa ML63 ya design hii, haijalishi huko sijui na Subaru, sijui uko na BM yako, sijui ya Singapore, sijui za wapi huko, unaona naweza nikaenda nayo, utakuwa unatafuta kifo. Achana nayo, acha iende. Sawa. Kija huko of course huko mbele pretty much ni kile kitu kingine ambacho mimi nimependa, angalia hizi nani zake zilivyo. Yaani kama za kwenye sedan. Sawa? Umeona? Alafu sikia nikifunga. Ndio vitu Imrani alisema juzi, akasema kuna vitu kwenye gari unavichukulia poa lakini vinaweza vikakwambia a lot kuhusu value ya gari lenyewe. Wewe unasikia mlango unapofunga, unafunga kwa mbwembwe. Sasa kabla tujaingia kuonyesha ndani, mimi nataka tufungue hapa tuiangalie hii engine, alafu niwape masterclass kuhusu engine ambayo ipo kwenye hii gari ili muelewe exactly kwamba kwa nini hili gari ni one of a kind. Sawa. Sasa ndugu zanguni, the reason AMG it's such a special car, nataka mfahamu hiki kitu watu ambao hamfahamu magari, sawa? Kwa nini tunaambia gari ambayo imeandikwa AMG au ikiwa ni AMG trim inakuwa ni such a special car? Ni kwa sababu hii hapa. Hizi engine yani ni handcrafted. Sio, unanielewa? Nikisema handcrafted namaanisha kwamba ni engine ambayo inatengenezwa na mtu huyu. Yaani mtu mmoja anakuwa assigned kwamba atengeneze engine yake yeye from scratch, from start to finish. Na akishamaliza kuitengeneza anaandika jina lake hapo.
So bwana, imeandikwa handcrafted by somebody, nani sijui jina lake gumu kuchizi kusoma. Mercedes Benz Germany. Sawa? Kwa sasa kama Mercedes wamekuwa na hii wanaita one man philosophy. Uona hii si engine itakuwa ni engine ya kidwanzi. Kwamba ni engine ambayo ikifika sijui kilomita 200,000 utakiwa badilisha oil pump. Hapana. Na mind you, AMG wanatoa gari ambazo ni flagship cars za Mercedes. These are not simple. Yani haya sio magari ambayo ya kuharibika sijui kesho na kesho kutwa. Hii engine sio ya kuharibika kesho na kesho kutwa. Hii ni migumu kichizi. CC 5500, hiyo engine sio ya kitoto. Sio, unaelewa? Sasa mimi nataka tu niwape a very quick, sio quick but rather detailed analysis ya hii engine ikoje. Sawa. Tuanze. Hii hapa ni 5.5, ina CC 5500 petroli V8, ina turbo mbili ambazo ni za Garrett, twin Garrett turbos ambazo zinaweza zikaproduce ikiwa stock zinakuwa na uwezo wa kutoa 1 bar to 1.3 bars maximum, lakini ukitaka kuzitune zinaweza zikaenda zaidi, lakini stock zinapiga 1 to 1.3 bars, which again is a lot kwa sababu tayari gari ina displacement kubwa sana, so you don't need that much boost kutoka kwenye turbo. Hiyo ni moja. Mbili, hii engine block yake wametumia aluminium alloy. Sasa utakuja kuuliza, oh, aluminium alloy kwenye engine ambayo ni kubwa hivi inawezekana ikaa sio hivyo. Hapana. The reason wame choose kutumia aluminium ni kwa sababu it's lightweight, ni nyepesi. Umeona? Na hii ni engine ambayo pia kumbuka inatakiwa ifanye kazi kubwa sana. Kwa weight pia matters, weight saving. Sawa. Lakini ukienda kuangalia kwenye internal za engine nyingi zimekuwa forged kuanzia crankshaft, piston. Piston zimetumia aluminium alloy lakini nazo zimekuwa forged. Sawa? Crankshaft imetumia again iko forged na steel ambayo it's very heavy kwa sababu hii engine ni cross plane V8, sio flat plane. And the reason wameamua kuwa na cross plane V8 badala ya flat plane kwa sababu ya torque na power ambayo gari inakuwa ina produce. Sawa. Sasa tofauti kati ya V8, cross plane V8 na flat plane V8, I think ni video ambayo karibu tufanye siku nyingine, lakini just know that every time ukisikia engine ambayo ni V8 alafu ina high pitch kama kwenye Ferrari zile zinakuwa ina pitch kubwa kichizi, unajua ile pale ni flat plane, kwa sababu ile firing order ya zile piston inakuwa ipo even, kwa unakuwa na very high pitch. Ukija kwenye cross plane, firing order inakuwa uneven, ndio maana unakuwa na ile base, ile base ya V8, ile rumble ile, yani mtu fulani hivi mtausikia kwenye gari. That's the main reason. Sawa. Sasa hii hapa ni cross plane V8, ndio maana inakuwa na uwezo wa kuproduce that much power in terms of torque. Umeona, na the reason torque inakuwa ni very essential kwenye gari kwa sababu gari ni zito. Kwa lazima uhakikishe kwamba pia una horsepower ya kutosha, lakini pia at the same time torque inakuwa ipo juu kwa sababu it's a very heavy car. Kangekuwa ni kagari kepesi kama ka Ferrari, hatuhitaji torque kubwa sana, so tunatumia flat plane. Hapo hapo tunakaa sawa. Inakuja kuja. Inakuja kuja. Twende. Sawa. Sasa wakati gari zingine, let's say ingekuwa ni V8 ya kawaida, inakuwa na plug 8. Kwenye kila cylinder kuna plug moja. Hii hapa inatumia kitu inaitwa twin spark plug. Kwa maana kwenye kila cylinder kuna plug hizi mbili. So hii kwa V8 in total ina plug 16. Let that sink in. Plug 16 sio masiara ndugu yangu kwenye engine. Na imewekwa hivyo makusudi kabisa ili kuhakikisha kwamba combustion ina take place as efficiently as possible. Sawa. Na on top of that, injector ambazo zinaingiza mafuta kwenye hii gari kwa sababu ni direct injection. Hii hatuwezi kuwa na this much power alafu tutumia port injection. Gari inaweza kaa kidogo ina lag. It's a direct injection. Mafuta yanaingizwa ndani kwa high pressure fuel injector pump ambayo inaingiza kwa pressure kubwa kichizi mafuta ili kuhakikisha kwamba yakiingia mle ndani yanaungua effectively. Hicho ni kitu kingine tunataka fine, nitakiwa mkifahamu. Another interesting thing ni kwamba hili gari limesifika sana kwa kuwa na acceleration ambayo ni very brutal yani. Na nafikiri sisi pia tutatest hicho kitu. Acceleration yake nakwambia ni brutal as fuck. Yani inaondoka. Sasa moja ya siri ambayo imeifanya gari kuwa na acceleration ambayo ni very brutal ni kwa sababu ya throttle response yake. Na hata turbo lag ni ndogo. Umeona eh? Ni Ni ndogo sana. Siri ya kwa nini hii engine imekuwa na a very quick throttle response, lakini pia at the same time hata turbo lag ni ndogo, ni kwa sababu ya position walivyoziweka turbo zao. Turbo zimekaa katikati ya V hapa. That means distance ya kutoka kwenye exhaust manifold kuja kwenye turbo imekuwa ni fupi kichizi. That's why you have instant throttle response, lakini pia at the same time turbo lag inakuwa ni ndogo kwa sababu zile gesi zina distance ndogo sana kufanya ya kusafiri kutoka kwenye manifold kuja kwenye turbo. Sawa. Sasa again, ukija kuangalia vitu, kuna vitu ambavyo sasa tunaziita supporting modes. Ukishakuwa na engine likubwa hivi, lazima una vitu ambavyo ni proper kwa ajili ya kufanya kuhakikisha kwamba linafanya kazi efficiently. Kuna rejeta ambayo ni kubwa sijai kuona. Ukiangalia hii rejeta imeanzia hapa. Sawa, inaandika mpaka huku ndani. Bonge moja rejeta. Ukiangalia intercooler ni water to air intercooler kwa ajili ya kupoza hewa ambayo inaingia kwenye engine. Pia kuna auxiliary coolers ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kupoza hii engine. As a matter of fact, katika vitu ambavyo Mercedes wana insist sana ukiwa na hii gari ni kuhakikisha kwamba cooling system ya hii engine always ipo katika top notch condition. Kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kinaua engines nyingi sana za AMG, cooling system. So kama unakuwa na engine ya AMG kwenye gari yako, hakikisha kwamba cooling yako ipo vizuri muda wote, service ya cooling unafuatilia proper ikae vizuri. Sawa. Kitu kingine ambacho ni interesting, labda niseme ni the fact kwamba nafikiri nimeambia pia kwamba internals zote za kwenye engine zimekuwa forged, kuanzia main bearings, sijui connecting rods, sijui piston, crankshaft, zote ni forged. Na ninaposema forged, that means hii engine ina uwezo wa kubeba power kubwa hapa ilipo, na hata ukaamua kuitune bado inaweza kutake a lot more power without changing anything ndani. Hiyo ndo sifa kubwa ya engine za AMG. Sawa. Sasa changamoto yake ni moja tu, kwa sababu hamna kizuri ambacho hakina kasoro: consumption. Hii gari lita moja inaenda kilomita 5. 5 kilometers. Lakini anyway, ngoja sasa nionyeshe ndani ikoje, ambako again it's typical Mercedes. Ukiangalia sawa, ukicheki sitting position hapa imekaa chini. Sasa kwa sababu mwenye gari Dani naye anapenda kukimbia, nafikiri ndio maana ameiweka chini. Lakini ningekuwa mimi ningejaribu kufanya nini? Umeona hapa kuna button ya kufanya nini? Ya kuinyanyua, ambayo siti inakuwa inanyanyuka kama hivi. Umeona? Nainyanyua kabisa wewe mpaka hapa. Haya, to me this is ideal as a driving position. Sawa. Sasa hapa kuna vitu vingi sana. Kuna this sporty steering wheel ambayo iko very, niseme, sexy. Kuna paddle shift zako ziko hapa nyuma ambazo sikia zinavyo, yani ukisikia nikifanya hivi. Kweli sio, yani wewe kama paddle shift yako ukiminya hata usikii nafanya hivi, ujue hiyo fake. Paddle shift inatakiwa ipige kelele, yani ukifika nasikia kabisa ni game engage. Nikiangalia speedometer yangu hapa inasoma speed 320. Umeona? 320, sijui kama itaonekana vizuri. Unaona? Nasikia mlango unavolia vizuri, yani inalia proper ile. Unajua sababu mlango unalia kihela. Sasa hapa kuna button ya cruise control hii hapa. Umeona hapa chini kuna button kwa ajili ya kushusha steering kama hivi na kuingiza ndani. Alafu huku pembeni kuna gear lever. Again, hii ni tatizo kubwa ambalo mimi Mercedes this is not proper jamani. Yaani huku kweli kuna gear lever huku haijakaa sawa. Hapa katikati kuna screen yako ipo hapo, ka screen kadogo, kuna hizi sehemu ya kwa ajili ya radio, sehemu za AC, heated seats, traction control. Umeona hizi kwa ajili ya heated seats pia upande wa abiria na upande wa dereva. Hapa chini kuna control kwa ajili ya AC. Umeona? Mercedes hajataka kufanya usahau kwamba hii gari pia ni gari ambayo inaweza ikaenda rough road. Though I don't advise you kwenda off road sana, labda kama barabara sio mbaya sana, lakini kuna setup hapa ambazo unaweza kuzicontrol. Kuna hii button hapa kwa ajili ya kunyanyua gari, unaweza uka raise air suspension zako. Kuna hii button hapa kwa ajili ya hill descent control. Kama upo sehemu ambayo ina mteremko mkali, unaweza ukaminya hii button, gari ikawa inashuka yenyewe bila wewe kucontrol throttle yako, ikawa inajicontrol yenyewe, inajishika breki, inafanya kila kitu. Hapa ni kwa ajili ya kuchagua suspension setup ambayo unaitaka. Kwa kama unataka kukimbia, unaweza uka stiffen your suspension, kwa sababu tumeambia hii inatumia airmatic suspensions, kwa hiyo zinaweza zika adapt kutokana na driving condition ambayo umeiselect. Hapa unaweza ukachagua driving mode ambazo unazitaka, kama ni sport, comfort, hivyo. Sawa. Kuna sunroof yako nzuri kabisa hapa juu. Umeona?
ambayo ina bring mwanga wa kutosha. Alafu pia kitu kingine, siti hizi bucket seats zimekaa vizuri kichizi, yani jinsi zinavyokubana zinakupa this feeling kama bana hii gari kweli inaweza ikaenda kokote. Sasa again, nataka watu mfahamu kitu kimoja. Hii ni gari ambayo asubuhi unaweza ukapeleka watoto shule na hii gari. Sawa? Mchana ukatembea kwenye highway mwanangu to a point, yani traffic, sijui visport car vingine vitu vikawa vinajiuliza hiki ni nini kimepita. Alafu usiku unaweza ukaenda kwenye car meet na ukalipaki ile gari na kila mtu akabaki analishangaa. That's how good this car is. Sawa. And to prove it, ngoja nionyeshe jinsi gani siti za nyuma ziko na space kubwa. Haya. Unaona? Haya. Check how much space. Yani angalia kulivyo kuna space nyingi hapa katikati yangu. Legroom ya kutosha. Hapa katikati hamna transmission tunnel kubwa sana. Umeona, kwa mtu anaweza akakaa vizuri hapa katikati. Naweza nikashusha hii hapa, nikapata armrest yangu nzuri kabisa hapo. Imekaa kinyamwezi. Umeona? Kuna AMG za kutosha huku, kuna airbags pia huku nyuma. Kuna airbags pembeni hapa, kuna vents za AC ziko hapa pembeni. Oya, mwanangu. Kuna tai hapa juu, unaweza nikiwasha taa yangu hapo juu inanimulika vizuri kabisa. Ni kasehemu fulani hivi ambako kapo amazing. Kuna vents za AC hizi hapa. Naweza nika control AC yangu huku nyuma vizuri kabisa. Kinyamwezi yani, proper. Na watoto wakakaa hapa nyuma, kuna sehemu za ku anchor seat za watoto hizi isofix hizi hapa. Umeona hizi point? Kwa kama una mtoto ambaye ni chizi magari, na unaweza ukamweka tu hapa. Akaa anashangaa tu jinsi gani baba ana launch gari mzee. Raha. Sasa mimi nataka ni tuwashe afu tusikie engine yake inalieje tu kidogo tu. Afu tuende for a test drive. Sasa hii inaitwa moment of truth. Nataka tusikie engine inalieje. It's not a cold start, gari ishawaka, lakini cold start asubuhi inaingilia vizuri, lakini nataka tu mpate picha jinsi gani engine ina sound. Umesikia? Twende. I mean, ni ngumu sana kumind. Ukiona gari kama hili, alafu kama unakasirika. Kasirika tu, unaingia kwenye gari, unawasha gari, alafu angalia gari kwa nje ukirev inacheza nini? Angalia. Yaani unasikia kabisa turbo zinavyokuwa zina sikia uso ya turbo. Let's go for a test drive alafu test acceleration, handling. Yeah, alafu tujaribu kuwa convince watu wengine wenye hela kwamba haya magari it's fine kuwa nayo. Yaani ukishakuwa na ile gari usiliangalie in terms of economics, it won't make sense, lakini in terms of fun na enjoyment, you can't put a price on that. Okay.